Zanzibar inahitaji kwanza rais atakayewasikiliza Wazanzibari, lakini pia tunataka rais atakayelinda maslahi ya Wazanzibari kwenye uchumi, maslahi ya Wazanzibari kisiasa, maslahi ya Wazanzibari kwenye haki za kibinadamu. Hivyo ni vitu muhimu sana. Nikisema haki za binadamu na ninazungumza kwa msisitizo. Leo hii kuna makundi yanaibuka yanapiga raia mitaani, wanaingiliwa kwenye nyumba zao, wanapigwa, serikali imekaa kimya. Yule ni raia wa Zanzibar, amepigwa, amezalilishwa. Sasa tunataka rais atakayekomesha hii, kwamba Mzanzibari yoyote awe ana uhuru wa kufanya shughuli zake vizuri, awe ana uhuru wa kuongea jambo lolote, ili mradi haepuki sheria za nchi. Tunahitaji rais wa design kama hiyo. Hatuhitaji rais atakayeruhusu watu waje watupige. Hatuhitaji rais leo hii ukisema kitu ukitoka nje umekamatwa. Tunahitaji rais wa design kama hizo nakwambia. Lakini pia tunahitaji rais mwenye kujali maslahi ya muungano. Muungano unatuumiza. Rais wetu ana haki na ana wajibu wa kulisimamia hili. Tukaringa ndani ya muungano wetu. Ndio Wazanzibari tunataka rais kama huyo.